Kwenye kapu letu la biashara, Wakenya wameanza kuvuna matunda ya mageuzi katika sekta ya kilimo huku uzalishaji wa sukari ukipiku hitaji mnamo mwezi wa Julai.
RaisWilliam Ruto aliliambia bunge kwamba utekelezwaji wa mageuzi katika sekta ya sukari umeongeza uzalishaji na kufanikisha ujenzi wa viwanda vipya vinne vya sukari.
Mwanzoni mwa mwezi huu, RaisWilliam Ruto alitia saini mswada wa marekebisho ya sheria ya sukari ya mwaka 2022 iliyofanikisha kubuniwa kwa bodi mpya ya sukari, kujengwa kwa taasisi mpya ya mafunzo na utafiti na utekelezwaji wa ushuru wa ustawi wa sekta ya sukari humu nchini. Hatua hiyo, kulingana na rais, itasaidia kuimarisha sekta ya sukari kwa kuongeza uzalishaji, kuboresha shughuli za uzalishaji, kuongeza thamani ya bidhaa na kutoa ufadhili muhimu kwa manufaa ya wadau. Akihutubia bunge leo alasiri, rais alisema kwamba ujenzi wa viwanda vinne vipya vya sukari unaendelea ili kusaidia nchi hii kutayarisha sukari ya kutosha na kupunguza uagizaji wa bidhaa hiyo kutoka mataifa ya kigeni.
Four new sugar factories are under construction. In July alone, domestic sugar production reached 84,000 metric tons, surpassing the national monthly consumption average of 40,000 metric tons. For the first time in recent history, Kenya is producing enough sugar to meet our local demand.
Rais alisema uwapo wa viwanda 17 humu nchini pamoja na mpango wa mbolea ya ruzuku umepiga jeki sekta hiyo.
We have procured and through e-vouchers distributed 7 million bags of both planting and top dressing fertilizer to boost food production across the country. This intervention will see a projected increase in maize production, for example, to a record 74 million 90 kilogram bags.
Wakati huo huo, rais alisema kwamba Kenya inajivunia kuwa akiba ya kutosha chakula ikiwa na magunia milioni 47 ya mahindi ambayo yamehifadhiwa na magunia milioni 8.8 ya maharagwe.
Slowly but surely, we are building a food secure Kenya where families need not to worry or worry less about their next meal.
Frederick Muki, Darubini.